Alafu nakunga maybe the last time tulikuwa tuna interact tulikuwa bado ka kijana fulani. Saizi we ushakuwa buda fulani ama we ni
Buda Bazeng.
Yeah.
Yeah.
Wa junior wangapi?
Mmoja mjamo.
Yeah.
Yeah.
How old?
Ako high school saa iko 16.
Buda ulianza mapema.
Yeah. Kumbe ni under 18 ma true story.
Damn, yeah. So hiyo journey ya fatherhood imekuwaje?
Yeah. Blessing, blessing. Hiyo ndo imeni keep sane, imeni keep sober.
Yeah.
Yeah, ndo like hiyo ndo kitu fiti kwa maisha yangu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause damn. Na alafu teenager inamaanisha boy, dem?
Girl.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo inakuwaje? Like 'cause najuaga si kama boy uwaga, sinajua like mtoi wako akifika hiyo age na kuko rada mbaya, na with time unaweza mlose 'cause maybe utakuwa too strict.
Yeah. Yeah.
So unafindaje hiyo balance?
Mu take parenting ile vile muchukua life one day at a time, cause unajua pia yeye anakufunza parenting, cause una mezea vile ana grow, mostly anakuwatch, so si chenye unamwambia tu, ni pia venye una act na venye uko and everything.
Yeah. Yeah. Yeah.
Like ni journey fiti, ni journey fiti.
Yeah.
Yeah, nashukuru.
No, okay.
Yeah.
'Cause hiyo ndio important, at least ku stay tight na wajunia wetu.
Yeah.
Yeah, alafu kutry kuwa nini. So ni huo mtu mmoja?
Ni huo mjamo.
Yeah.
I think wanamjunior ndo huwaga ni kama bearing. Usiende sana, usihepe sana line ama kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Je, kuna ubuda yuitagwa nani? Yuitwa Jordan Peterson. Alikuwa anasema ati for some people they can never truly grow up until wapate mtoi. Alafu unapataga wase kama hao wakiget mtoi sasa now they are forced to grow up. Alafu kuna wale wa need mtoi, but sasa sijui ka wewe side yako umefind kitu ka hiyo.
Yeah, ilini help grow up cause nilikuwa nacheza na life sana. So somehow ilini help grow up. Nakumbuka kuna rhyme nilikuwa napiganga, slow but sure ni shaka mkujua, grow up si kunenepa ni kuwa machua.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, 'cause pia mi naweza sema hivyo 'cause unachikigi hii industry tuko, hii industry ya usanii na media na what.
Yeah.
Kusi siku za radio, like hata Ian alikuwa ananijua, nilikuwa naamkaga tu asubuhi nafikiria tu juu ya ngono. Ilibidi ni grow up, nifike ile level ya like, you know, one is enough.
Yeah.
You can't have
Yeah. Plus I think kiboko si upigagwa na life, ukisha get daughter inakuchange, like una respect madem style ingine.
Yeah. Yeah.
Noma.
You don't want to leave a trail of heartbreaks.
Yeah.
The sins of the father shall visit the children. Au semaga hivyo. Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Na saa hiyo nini, the first time ile dem alikama akakwambia, niaje, I'm pregnant. How was that? Lazima ulishtuka because you are like maybe 20 years old.
Actually hakuniambia, tulikuwa kuna ilikuwa ni hoteli, kuna hoteli nilikuwa na meet na yeye chini ya Resource.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa I think Burger Hut. So alislide note, yeah, doctor's report and everything.
Yeah.
So mi nikaicheki, I think nilikuwa in shock ama kitu kaa hiyo, but hiyo niambia vile nilirespond ilimhelp sana cause nilikuwa like we are in this together.
Shit. Yeah. Yeah.
Yeah, but tulikuwa wa junior sana, tulikuwa wa junior sana.
Ulikuwa like 20, alikuwa? Wewe hata ulikuwa 20, ulikuwa maybe 22.
Nilikuwa maybe like 19, yeye alikuwa either 18 ama tuchore tu hiyo story silete ngori.
You don't like kutoa ngoma ingine?
Tulishapita hiyo era.
Yeah, utoe zile za kumbe ni over 18. Sasa nyi mngejuaje?
Yeah.
Yeah, oh, okay. Yeah, but 'cause I think hiyo time shida waga kufeel ni kama freedom inaenda. Sijui kama ulifeel hivyo, 'cause mimi ile time niliambiwaga like, oh, I'm pregnant.
Yeah.
Niko like, damn, my freedom. Yeah.
Kuna kuwaga na hiyo sense yake cause ni ile design uko lockdown for life, alafu uko responsible.
Yeah.
I think hiyo responsibility ndo ilinichenga at first cause nilikuwa ile design muishi give careless, muwaga weekend ni ya kutesa and everything.
Yeah.
Then I think kitu poa ili happen hiyo time, nilikuwa mziki yangu inafanya poa, so nilikuwa na earn vizuri, so unaona ile kusaidia mtoi akigrow ilikuwa ina come in easy hiyo time.
Yeah. Yeah.
Yeah, so I guess ilikuwa blessing hiyo time.
Okay.
Yeah.
Yeah, so inaonyesha ungekuwa a struggling artist.
Ingekuwa noma.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa nini, kuna hii period umeenda ukanyamaza kabisa, and like how did that happen?
Yeah.
Because For some time umekuwa quiet for some time, alafu sasa ndio saizi umerudi.
Yeah.
Saizi umerudi na EP mpya, sindio?
Yeah, niko na EP mpya inajiita Jimwizi, A Genge Hip Hop Story. Yeah, iko available on all platforms.
Yeah.
Yeah, hopefully tutaisample hapa kiasi. Yeah. So before hiyo EP, the last time nilirelease mziki like an album per se ilikuwa enzi za Calif.
Yeah.
But hizi times zingine nilikuwa natoa two singles. So break ili happen after nilipata accident mbaya.
Oh, okay.
Yeah.
Accident, unasema accident mbaya, what do you mean by that?
Tulikuwa I think tunaenda event Thika. Hivyo ndivyo story ilikuwa, but mi nilikuwa waba. So accident vile ili happen, nilikuwa bedridden for a few months. So hiyo time ilibidi industry nipige break kabisa.
Yeah.
Yeah.
Pole, but nitakurudisha kwa hiyo space. So event ilikuwa Thika.
Yeah.
Who was driving?
It was my friend.
Okay, alafu wewe ulikuwa wapi?
Because
Passenger side, ulikuwa nyuma, ulikuwa?
the details were sketchy. No, mi nilikuwa niko nyuma, nilikuwa nyuma.
Yeah.
So I yeah.
Belt Z. Okay.
So vile ili happen, niliumia multiple fractures na nilihave kuwa bedridden na ku have surgery ku reconstruct mguu yangu cause ilikuwa shattered.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Alafu nini, okay, so una feel mko mna overspeed. Okay, nini, ye mwenye alikuwa amewaka, msa alikuwa na drive?
Ye alikuwa ako sawa, mi ndo nilikuwa niko maji. But sa unajua accident ikihappen ilikuwa ma wee hours.
Yeah.
So ule msee tuligongana naye alikuwa maji pia.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Alafu hosi nani aliwapeleka?
Hosi accident ili happen hapo karibu na Kahawa Wendani. So nilipelekwa kwanza emergency Kahawa Wendani. After that wakanipeleka Kenyatta, nilienda Kenyatta na ambulance. So kutoka hapo ndio nili have kutafuta place ya kufanyia operation, nikapelekwa Kikuyu Hospital.
Yeah.
Huko ndo nilirecover. Yeah.
Hiyo sasa ilikuwa mguu gani?
Ilikuwa mguu ya right.
Mguu ya right.
Ilikuwa mguu ya.
Yeah. So nini ilikuwa imehappen vile ukisema ilikuwa shattered?
Ilikuwa multiple fractures. So nili need kuwekwa chuma ndo i heal bones zi heal vile zitashikana and everything. Yeah, but saa iko sawa, nashukuru.
Oh, sio ilikuwa like a very painful. What happens in such a situation where an accident has happened, you are drunk, does the pain make you sober, ama kuna vile brain inanam hiyo pain, unakuja kuisikia baadaye ukisha sober up?
Yeah. Yeah. Ni kama nilisikia pain baadaye. Nilisikia pain baadaye cause hiyo phase ilishapita, but nakumbuka nilikuwa in a lot of pain, so nakuwa medicated heavily. Yeah.
So hiyo ni medication gani mostly?
Painkillers. And ilikuwa some time back, so siwezi kumbuka poa hizo details. Ilikuwa around 2014, but nakumbuka nilikaa hosi for some time.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa ukiwa hosi ndio ukaamua sasa no more drinking.
Yeah, hiyo ndo time nilihave ku make changes kwa life yangu. Yeah.
'Cause na we mwenyewe ulikuwa unajipataga maybe ukidrink and drive?
Hiyo time ilikuwa gani ile unadhani uko in control, so unadhani hauko high sana, but uko high ile design beshte yako anaweza kuambia acha ya spin ama kitu kaa hiyo. But ile kitu ili happen after hiyo accident, nili have ku make changes in my life design nilikuwa nimechiki gauge vile imenipeleka kufika hiyo point na have kupiga about turn, kuacha hiyo lifestyle nilikuwa nimezoea.
Yeah.
Like unajua ni ile ukipati uonagi ni kama unapati sana, but ukijipiga check una realize ulikuwa unapati sana, ulikuwa hautake account of life yako vile iko. So nili have ku make a lot of changes hiyo time.
Yeah.
Yeah.
So partying yako ilikuwaga ina involve nini? 'Cause we ni msanii, eh?
Yeah.
So if you didn't have an event, would you go out, ama you just used to drink when you had an event?
There's a time I was drinking even when I didn't have an event, because mostly I had a lot of free time.
Yeah.
And you know when you're an artist and you are not in studio, utachill maybe na mabeshte wako, maybe artists ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
So saa ile hatuko studio ilikuwa mostly tuko kwa drinking dens ama kitu kaa hiyo. And for a long time nilikuwa Siendi studio. Na prefer kula happy ama kuchill kwa clubs ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Yeah.
Alafu umenikumbusha some lame jokes umekigi hapa ati kuna drinking dens, alafu kuna unajua pubs na kuna bars, kuna restaurants, alafu kuna drinking dens.
Yeah,
Vile mi nimeisema.
Yeah, jo ile,
drinking den.
Unaenda hapo strictly for drinking. Yeah.
yeah, alafu ni za unyama, unajua nile nilona drink kinyama, yani inaweza baki imekwendea nini.
Mm.
So ulikuwa unasema like even on a random day, maybe on a Tuesday, hauna studio, hauna nini, unaishia kudrink.
Yeah. Yeah, probably because later on nilikam kurealize when I was in rehab nilikuwa alcoholic, 'cause mostly ilikuwa when I'm sober niko down na need tu kutoa lock, unajua.
Yeah. Yeah.
So a lot of the time saa ile siko busy nilikuwa na drink.
Yeah.
Yeah.
Alafu nini, afterwards ushai go back in history kuona kama familia yako iko na nini of drinking? Because nasemekanaga like most people with a drinking problem, it's genetic, it's not you, so it's genetic. So maanisha kauli struggle na drinking, either your dad, your granddad ama your great granddad struggled with it.
Yeah. No, actually vile niliweza kuquit, siku dig deep into my roots and everything, but nakumbuka kama mzae alikuwa anakunywa ile, unajua vile wazae walikuwa nakunywa akitoka job and everything, nilikuwa najua kuna marelatives au kunywa and everything, but mi case yangu nilisema it was me specifically.
Yeah.
Sikuwa najaribu kucling into attachments za nani alidrink so ikanifanya mi ni drink ama ni nini. Nilikuwa najua ni mimi, ni mimi, ni mimi specific.
Yeah.
Yeah.
Na hii time unastay wapi?
Hiyo time nilikuwa na stay Madaraka. Nilikuwa na stay Madaraka, yeah.
Yeah, oh, mada. So 'cause pia unasemaga like sijui the place where you stay, proximity to friends, alafu like mabeste wako wakudrink ama walikuwa ni wasee tu random wanakuja kwako?
Yeah. Ilikuwa ni neighbors na mabeshte. Alafu najua saa tukiwa pale Mada, weyo iko tu hapo karibu.
Yeah.
Yeah, na tulikuwa tunajua drinking dens kaa zote. Yeah.
Yeah, umeinsist ni dance, eh?
Yeah, unajua
Pub basi.
Madaraka pia unajua ni freedom.
Yeah.
Yeah.
Freedom.
Oh.
Tulikuwa tunaonaga wase wa Strath wakipita hapo, si au wakienda kusoma, si tunaenda kukunywa.
Yeah.
Yeah.
Unaenda kuchoma.
Oh, okay.
Yeah. Rhymes galo.
Yeah. So na nini, wacha tu bado nataka tu concentrate na hapa. Hii time uko umetoka Dago and 'cause ukianza kunini ulikuwa Dago, si ndio?
Yeah, nilikuwa Dago, hiyo ndo home ground.
Yeah. So after which hit did you move out?
I think it was under 18 because that's when I started getting paid.
Yeah.
Yeah, before ilikuwa trying to make a name, so ni curtain raising and everything, but after under 18 ndo nilianza kupata do kiasi. Yeah.
So uka move to Mada. Mada ndio the first place you moved to.
Yeah, nikamada, yeah.
How big a house?
Nilikuwa at first nilikuwa nimesublet hiyo before I got my own house.
Yeah.
Ilikuwa ni vile unaweza pewa a room. So nilianza na one single room, then nika grow into one bedroom.
Yeah.
Yeah.
In one single room, you're still drinking?
Yeah, I'm still drinking because my housemates walikuwa ni students.
Oh, okay.
Yeah, so kuna freedom sana. Yeah.
Na si mademo alikuwa anafika hapo anashtuka akala, ah! Si ndio? 'Cause that's at the height of
Hiyo hao ilikuwa inajulikana, ilikuwa ni hao ya happy.
Mm.
So ilikuwa basically kuna freedom mingi pale.
Yeah.
Yeah.
So alafu ukamove to, so hapa mkisublet ulikuwa unalipa do ngapi?
5K, nilianza na 5K.
Yeah.
Yeah.
Alafu one bedroom ikakuwa ni
One bedroom ilikuwa 15K.
15.
Yeah, hiyo time.
Na yeah, leo ni domop, si ndio?
Jomo.
Hiyo
Yeah.
Eh?
ilikuwa which year?
Around 2006 hapo 2007, around your time, yeah.
Yeah. So vile sasa ulimove to one bedroom, like how were you making sure that umekula na vitu kaa hizo? 'Cause sijua kuna wase wengi pia waliokufa juu ya like not eating, eh?
Yeah, that time I hadn't separated na Madam Toi.
Yeah.
Yeah, so alikuwa anani keep in check. Yeah.
'Cause umesikiaga juu hiyo story, like people who like they drink a lot but they don't eat.
Yeah, kitu mi hujua when you drink a lot appetite inakuwaga very low. Yeah, alafu unaweza kosa kutake care of yourself. So ukiwa peke yako ni very risky. Yeah.
Oh, so inaweza kuwa nini. So nini unafeel ili push madhe ya mtoi? Was it the drinking?
Most probably the drinking, and I was just different. Like unajua sahiyo kuna masai chick, vitu kaa hizo. Yeah. So I think ni lifestyle. Yeah.
Ama side chick siwezi kublame bana hiyo time.
At that age na fame.
Yeah, najua ile umri kusata nizatolea zile za wacha niende nitafute ujuzi kwake nikuja nitumie kwako.
Yeah, fame, yeah. Yeah.
Unaelewa, 'cause I think tuko tuna have hiyo discussion. Kuna msali aliuliza juu ya settling down kwa moja ma Iko Nini Lives, na mi kuwa nasema na feel ni kama men should not settle down too early. We view zako na settling down zinakuagaje?
I think settling down in a time yake, because it comes with maturity.
Yeah.
Because kuna time ningejaribu kusettle down ama nilijaribu kusettle down, fast life ilikuwa very fast, unajua.
Yeah.
So saa hiyo hata kunitame nilikuwa like a wild animal. So settling down, I think inakam na maturity, not just the age.
Yeah.
Yeah, 'cause unaweza kuwa uko 20, 21, 23 hapo, but bado ujainstiliwa hiyo discipline ya kusettle down, 'cause inakam with a lot of discipline.
Yeah.
Yeah, na kujitame we mwenyewe.
Ah.
Yeah.
'Cause nimecheki na watu musemaga like wase tulikuwa nao chuo, wengine naonaga wakishare mpaka video za porn, nashindwa hasi 'cause hiyo saa ni ujinga saa mi niliacha.
Yeah.
Unajua like siku hizi hata yeah, ukinionyesha kitu ya watu wakiwa ndethe niko like, unless natry kunyonga, like why am I watching?
Uli outgrow. Yeah.
Yeah.
Na siwezi nyonga na karao wa Kenya. Unajua, chika hiyo video ya karao wa Kenya fulani imekuwa ikigo round, ulionaga?
Bado sijaona hiyo video.
Yeah, kuna karao ka Kenya jo kaliweka kirauni chini kakasema, yeah, akasema nini hicho.
What?
Ah, okay. So nini, after by time hii accident ina happen uko usha separate na manzi yako amazi?
Sa around your time yeah, iki happen nilikuwa nimesha separate naye, 'cause saa hiyo nilikuwa niko peke yangu.
Yeah.
So mostly nilikuwa hiyo phase ya kula happy, and mabeshte wangu hiyo time ni tu a few kaa wawili hivi walikuwa wanani keep in check, but hao wengine, 'cause wanakudrain kwa mbosho, hawezi kuambia ukweli, unajua, 'cause ka vile hiyo the truth hurts ama na pia misery loves company.
Yeah. Yeah.
So kuna wale wanabambika life yako ikigo down, mna go down pamoja.
Yeah.
So hiyo time nilikuwa tu na mabeshte very few real, and wengi ni fake, ni which nilikam kurealize afterwards. Yeah, ndo juu nilihave kuchukua time in isolation, nikahave kuchukua time to get back my life in check na vitu kaa hizo.
Yeah.
Yeah.
And nini, so wacha turuke back to hosi tena. So accident imehappen, umeget operation Kikuyu Hospital. Ni akina nani walikuwa wanakuja kukucheki hiyo time?
Yeah.
Na
Family, friends pia na colleagues kuna wale walikam hiyo time. Yeah, I think family ndo walikuwa most of the time wako hapo, but nakumbuka pia kuna colleagues, studio artist walikam kunicheki hosi.
Yeah.
Support mingi ilikuwa family.
Yeah, najuaga hiyo time ikiwa nini, especially our mothers who come through.
Yeah.
Yeah, okay. Alafu at what point do you now make the decision that from hapa nikitoka hapa siendi kukunywa? Because I'm assuming kuna time ya physiotherapy after hizi machuma.
Kulikuwa na saa physiotherapy, ilikuwa follow up sessions mingi zilikuwa physiotherapy.
Yeah.
So after nireleasiwe hosi, sa ile niko outpatient, ilikuwa naenda weekly sessions za physiotherapy. And nakumbuka hiyo time ilibidi nirudi home
Yeah, kwa mother.
kwa mother. So yeye ndo alikuwa ananicheki, nilikuwa napelekwa physio na mabro, vitu kaa hizo. So hiyo time nilirudi back to my roots in the real sense.
Yeah, okay.
Yeah.
Na conversations mother alikuwa na have na wewe zilikuwa gani? 'Cause mi mother ni nishenjoiga watu, mother alikuwaga mtu dramatic sana and emotional, so I'm sure if I was drinking by this time she'd be now just crying, talking to me crying.
Yeah.
Mathako ilikuwaje? Like how are the conversations
Tulikuwa si wote tulikuwa thankful, like thankful to God nilikuwa live after hiyo ordeal.
kwa live?
Na zile wisdom alikuwa anipatia hizo time zili help me kuwa sober.
Yeah.
Yeah. But hakuwa muemotional sana ama nini, but alikuwa aniambia umepewa second chance, so like usi mess.
Okay. Yeah. Oh, okay.
Yeah.
So since hiyo time ushaiguza drink?
Na sijaiguza drink.
Na kwani uliamua kwenda nini rehab? Like 'cause you didn't have to. Kuna wase uquit tu.
But once umequit, kasa vile mi niliquit, itakuwa affect.
Mentally, psychologically, like ilikuwa ni journey nikiquit, 'cause unapata umego through a lot of time, mwili yako iko conditioned for your alcohol. So ukijaribu kuquit cold turkey, mwili yako ni kama inajaribu kukataa. So kuna time nilikuwa na like akili yangu inanisumbua hiyo time. So nilikuwa najaribu kujikeep in check, but una feel maybe unataka kutoa lock kama kitu kaa hiyo nini, na rehab somehow inakufungia place fulani, yeah, inakuground.
Yeah, So rehab ilikuwa wapi?
And nilienda rehab fulani iko Thika Road, Mirema Drive. Yeah.
Oh, ile rehab ya kina nini inaitwa nini hicho?
Ile amadi.
Ya kina Madi. Za kina Madi wako na rehab.
Sijui but
Sasa kwa nini?
Hey, inaweza kuwa ni funny kama nilienda rehab yao.
Yeah. Yeah, kina Madi wako na rehab. Je, nimesahau
kwa mad.
Jumadi ni boys, but sidhani ilikuwa rehab yao 'cause ningejua, yeah.
jina. Yeah. But yeah, ungejua. 'Cause
Joli alisema yuko Thika Road or somewhere.
yeah, iko Thika Road na ilikuwa inaraniwa na sister yake.
Yeah.
Nikushunge ungejua.
Oh, yeah, sistake alikuwa psychiatrist.
Yeah.
Yeah.
I think ungebaki umejua. So like what's an average day at a rehab? Like what happens? You wake up, are you locked in as a school?
You wake up.
Like what happens?
Na, it's not like a school, but it's like there are rules.
Yeah.
There are rules. So you wake up, you shower, you make your bed, you go have breakfast. Then I think there was a counseling session in the morning.
Yeah.
Kuna time mtadu your cleaning and everything. Then mtakuwa na afternoon group sessions. There's time for TV jioni. Like ilikuwa sama ukaa camp fulani. Kwangu ilikuwa like si ili vile uko na freedom unajua, but zilini help kukeep grounded hizo rules zao.
Yeah.
Yeah.
So hii time unabonga juu ya nini? Ndio kufight. Inaitangwa ni withdrawal, kufight hiyo alcohol.
With withdrawal symptoms and everything. Kuna AA book, Alcoholics Anonymous, so mnafuata vitu kaa hizo. Kuna religious study groups and vitu kaa hizo. Yeah.
Okay. Then so kaka rehab for how long?
3 months. The first stint ilikuwa 3 months. The second stint, I think 2 months.
Yeah.
Yeah.
Oh, kuna time uli relapse.
Yeah, nilirelapse.
Oh, okay.
Yeah.
So kurelapse nini ili happen? Hii time sa kushaumia mguu uka relapse tena.
Yeah, but haikuwa cause of alcohol. Nilikuwa unajua ile mnachana nini nini. So like nili have ku realize vile hiyo a long time ya alcoholism ilikuwa imenimess.
Yeah.
Nilikuwa more safe nikiquit drugs.
Yeah.
So hata nikijaribu kuexperiment na other drugs ilikuwa inani affect. So kwa hiyo journey nilijipata rehab tena. Yeah.
Yeah, 'cause that's another thing ile nilisikiaga around hiyo time that ulikuwa na abuse drugs. Which drugs were this specific?
I think ni kuchana puff puff kiasi, but si ile sana.
Yeah. Oh, haukuwa msewa.
Sikutumia hard drugs. Nimelearn about hard drugs 'cause nimemeet wasee rehab wamego through hiyo stuff, so najua vile zinaweza get a hold on you.
Yeah.
But just casual, hizi tunasema casual drugs, hata kama fegi waga ni one of the most hard drugs quit.
Yeah.
Yeah, because a habit is a disease. So the more una induce something, mwili yako inakuwa conditioned, iko kwa system. So unajua kama ulivuta fegi for like 10 years, quit tu cold turkey ni tricky 'cause mwili yako ina need hiyo nicotine. Yeah.
Yeah, alafu wanasemaga nicotine ni more addictive than cannabis sativa. Unajua hivyo?
Sijasoma hiyo book bado.
Yeah. Ati au semaga weed unaweza amka tu leo, mzee vuta leo na uache by kesho.
Uache. But itakuwa na zile kama usingizi itakuwa tricky. Yeah.
Oh, okay.
I think kwa kila drug ukiuse, mwili yako inazoea.
Yeah.
Unajua ni kama ule mse ukunywa coffee. Ukiambia huyo jamaa apige day yake bila kunywa coffee, atakuwa ako ile zone yake, unajua.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ama caffeine, juu mi ni mtu wa caffeine na caffeine ya tea.
Yeah, a habit is a disease.
Na kuna time waga inaniletea shida.
Caffeine ya tea ni strong kama ya coffee.
Ukitumia kaa vile muitumia kuzumudu, like on average, like on a normal day ile ni nini 3 cups of tea, yeah?
Yeah. So kathamos kanakuaga kako set.
Yeah. So kuna time nisipoichapa mupataga headache.
Unaweza pata headache.
Yeah, unapataga ile like uko.
Nawanda ulinikaribisha na chai kwanza.
Kuna hiyo nini,
Yeah.
Kuna professor fulani aliniambia aliacha nyama akakuwa claustrophobic.
Wow.
Ya huyo lakini ana zake huyo.
No, aliniambia like cause ni kitu mwili imezoea. Na yeye alidecide kuacha completely, of which you're not supposed.
Yeah.
Yeah, that's what inaitangwa cold turkey.
Yeah.
Yeah.
So alikuwa aache in bits. So kuna vile mwili inajaribu ku fight there's something. So there's somehow claustrophobia na nini. Yeah.
But
Mwili ni funny. You never know.
It's funny.
mwili ni funny 'cause
But I think zile statements si ujuanga kama habit is a disease ni ukweli.
yeah.
'Cause yeye alikuwa amezoea sana, so mwili yake ilikuwa conditioned hii time ni meat o'clock. So unajua ikikosa kukam, mwili yake itajaribu kureact with different.
Yeah.
Yeah, ambia nadai.
But imenikumbusha nini? Imenikumbusha like there's this thing that I've seen two people doing this. First of all, kuna dem fulani wa Bahati, like baby mama Bahati anaitwa Yvette. Anaitwa ni Yvette Obura. And then kuna best yangu Mkigarang. Wanafanyaga ile the 48 hours water fast. Unajua? Yeah.
Cleanse, ni kama cleanse.
Yeah, so hiyo 48 hours water fast, it's like something you use to lose weight, eh? So nacheki kama mimi nacheki ile saizi naka kitambi. So nikiamua nataka kulose kitambi. So what happens is you eat 3 days a week, si ndio? Like kwa weekday ni 3 days unakula. Then 2 days back to work, 48 hours, the only thing unakunywa ni maji jo.
What?
Alafu after hiyo 48 hours, now you have your cheat days, but your body gets used to using very little food that even on your cheat days you won't even overeat and overwhat. Because how originally we as animals, hatukuwa designed to have as much food as we have.
Yeah.
Nacheki vitu zote tulikame up nazo, farming, agriculture, ilikuwa gani uende hunt chakula, na kuna siku uta hunt na usipate, inabidi usurvive na kama tunda.
Yeah. So mwili ilikuwa conditioned for food kiasi, si mob sana.
Yeah. But saizi sasa unajua ukisikia njaa saa 9 usiku utadu.
Yeah, so iko surplus. Ingia tu fridge.
Yeah, that's it.
Food iko accessible sahi.
Yeah.
Yeah.
Kitambo saa 9 usiku utaenda kutafuta chakula.
Ati twende tukahunt.
Yeah, jo inabidi.
Sahiyo hata mtaangukia tu nocturnal animals.
Oh dear.
Yeah.
You be the hunted.
Yeah.